Hii leo Best TV tunaiangaza historia ya moja ya mwanasiasa bora kweli kweli aliyewahi kutokea nchini Tanzania, ambaye aliweza kutikisa kweli kweli Tanzania. Anafahamika kwa jina la Lowassa. Tunaangaza historia yake, lakini pia tunaangaza safari yake ya kisiasa na kwa sasa yuko wapi? Ni swali ambalo wanajiuliza watu wengi. Twende sote mwanzo mpaka mwisho tuweze kufahamu historia ya Lowassa kinaga ubaga. Jina lake kamili anaitwa Edward Lowassa. Alizaliwa mnamo tarehe 26 Agosti ya mwaka wa 1953. Lowassa hivi sasa ana umri wa miaka 70. Aliweza kuzaliwa katika kijiji cha Ngalashi wilayani Monduli mkoani Arusha. Lowassa aliweza kuanza shule ya msingi mnamo mwaka wa 1961 mpaka mwaka wa 1967. Kwa wakati huo alikuwa akisoma katika shule ya msingi Monduli. Aliweza kusomea hapo. Baada ya Lowassa kuweza kumaliza shule ya msingi mwaka 67, aliweza kufaulu na kwenda sekondari ambapo aliweza kujiunga kidato cha kwanza mnamo mwaka wa 1968 mpaka anamaliza kidato cha nne mnamo mwaka wa 1971, na aliweza kusoma katika shule ya sekondari Arusha. Na baada ya kuweza kumaliza alifanya vyema kweli kweli Lowassa, kitu ambacho kilimpelekea aweze kufaulu na kwenda kujiunga na kidato cha tano mpaka cha sita katika shule ya Mirambo pale mkoani Tabora. Ilikuwa ni mwaka wa 1972 mpaka mwaka wa 1973 ndipo alipomaliza kidato cha sita. Kutokana na Lowassa kuwa ni mtu mwenye IQ kubwa, aliweza kufaulu na kwenda kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam ambacho kinafahamika kwa jina la UDSM mwaka wa 1974. Alisoma hapo mpaka mwaka wa 1977 na kufanikiwa kuweza kuhitimu hapo. Aliweza kupata shahada ya ualimu kisha akafanikiwa kwenda nchini Uingereza kwenda kusomea shahada ya uzamili wa science katika maendeleo na akaweza kufanya vyema katika chuo cha Bath. Lowassa aliweza kurejea nchini Tanzania ambapo akafanya kazi na chama tawala CCM akiwa kama afisa wa ngazi ya juu kuanzia wilaya mpaka mkoa. Kabla hatujaanza kuingia zaidi katika siasa, wacha tuangaze maisha yake binafsi. Lowassa aliweza kumuoa Bi Regina na wakafanikiwa kuweza kupata watoto watano, wasichana wawili na wavulana watatu. Wa kike wanafahamika kwa majina ya Ada pamoja na Pamela, huku wa kiume ni Freddy, Robert pamoja na Richard. Hao ndio watoto wa Lowassa. Turudi katika siasa. Lowassa alichaguliwa kuwa mbunge kupitia kundi la vijana katika chama cha CCM na akadumu katika nafasi hiyo tangu mwaka wa 1990 hadi mwaka wa 1995, na mwaka 93 alikuwa tayari ameshakwisha kuteuliwa waziri wa nchi, haki na mambo ya bunge, na baadaye akahamishiwa Wizara ya Ardhi na Makazi. Na kufikia mwaka wa 1995 Lowassa aliweza kugombea ubunge Monduli na kuweza kushinda, lakini aliweza kukaa kwa miaka miwili bila kupata teuzi ya aina yoyote ile pale bungeni, na ndipo Rais Benjamin Mkapa akamteua kuwa waziri wa ofisi wa makamu ya rais, mazingira na kuondoa umasikini. Hiyo ndiyo teuzi ambayo Lowassa aliweza kupewa baada ya kukaa miaka miwili bila teuzi. Na katika chaguzi nne ambazo Lowassa aliweza kuzifanya pale Monduli mkoani Arusha, aliweza kupita kama mbunge wao. Na uchaguzi wa mwisho ambao Lowassa uliweza kumtambulisha ulimfanya Lowassa aweze kuingia ndani kabisa ya serikali na kuwa waziri wa nchi ya Tanzania, kwa sababu rais wa wakati huo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliweza kumteua Lowassa awe waziri mkuu wa Tanzania, na bunge likaweza kupitisha Lowassa awe waziri mkuu kwa kura 312 mnamo mwaka wa 2008. Huo Lowassa akawa waziri mkuu wa nchi ya Tanzania, lakini baadaye aliweza kupata skendo ya pesa za Richmond, na mradi huo wa Richmond ulikuwa umetengenezwa na watu ili kuipiga pesa serikali, kitu ambacho Lowassa aliweza kuingizwa humo na Lowassa akaamua kabisa ili aweze kujisafisha ni bora aachane na madaraka ya uwaziri, na akaamua kuvua gamba, akawaachia uwaziri, yeye akaendelea na shughuli zake. Na mwaka wa 2010 Lowassa akagombea tena pale Monduli na akapita. Lakini nikukumbushe tu, Lowassa alipenda sana uraisi tangu zamani, kwa sababu mnamo mwaka wa 1995 Lowassa alikuwa ni miongoni mwa wale watu ambao walipeleka fomu waweze kuchaguliwa kuwa maraisi, lakini alikatwa na akaweza kupita Benjamin Mkapa. Lakini mnamo mwaka wa 2015 Lowassa tena aliweza kupeleka fomu na akaweza kukatwa katika chama hicho hicho cha CCM na akapita hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndipo Lowassa akakasirika na kwenda kuhamia chama pinzani Chadema, akaweza kuchuana zaidi na Magufuli, lakini akashindwa kupata uraisi na ndoto zake za kuwa rais zikaweza kupeperuka angani, hivyo akakosa uraisi na aliweza kukaa kwa miaka kadhaa, kisha akaweza kurejea katika chama cha CCM kwa sababu Waswahili wanasema ya kwamba mzazi ni mzazi na CCM ndiyo iliyoweza kumzaa Lowassa. Swali ambalo watu wengi wanajiuliza, Lowassa kwa sasa yuko wapi? Kwa taarifa ambazo sio rasmi, inasemekana Lowassa yuko nchini Afrika ya Kusini. Hizo ni taarifa za chini chini ambazo sio rasmi. Hii leo Best TV tumekuletea historia ya Lowassa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwili Musa.